We, haki haiombwi kinyonge wanangu, yaani yote tuache pembeni, haki haiombwi kinyonge. Wanangu wanatuua, si wanatuteka, si wanatufira, si nini, alafu eti si tunalialia eti sijui tunaomba haki zetu si nini, hatuje kupata haki hata siku moja. Kwa hizi stali tunazotaka kutumia sisi hizi kulialia, si kuombaomba, hiyo yenyewe si mnaona tu wenyewe viburi ya wanangu. Hizi sio stali za kudili nazo wanangu. Yaani hapa wanangu, kwa haraka haraka, hapa ni kugeuka wajangwa tu wanangu, hapa ni kugeuka wajangwa. Vitendo wanavyotufanyia sisi tuanze kuwafanyia wao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Guys, kumewaka moto. Vijana Gen Z mmoja wapo bwana, vijana wako wengi sana, lakini huyu kijana maneno anaongea kweli, wewe mwenyewe unashindwa kuamini, yani vipi, imekuwaje hapo tulipofika ni sehemu gani? Kijana bwana amedai kwamba sikilizeni guys, kama sisi ni Gen Z tusianze kubembeleza mtu wowote. Sasa hivi hakuna uhuru unaweza ukapatikana kwa kuchekelea au kwa kuongelea au nini. Kama unatafuta haki yako lazima uitafute kwa nguvu zote, kwa udi na uvumba, yani tumia kila aina ya uwezo ili upate haki yako. Yani yale maneno baada ya kuyatamka vile, kuna vijana wengi walishuka kwenye komenti pale, walicomment maneno mengi sana. Huwa ni mambo wanaoyatafuta kila saa, waanze kusikia maneno ya ukakamavu kama yale. So ni maneno yenye msingi tuseme ukweli, lakini sasa hivi kuna ile vuta na kuvuta upande wa serikali. Tusemeni ukweli, serikali ikishakujua tu wewe unaanza kuleta mambo yako kama udikteta, kama yani unataka kushambulia serikali au unaongelea serikali vibaya, yani hapo hapo baba unaenda kubeba moja kwa moja unaondoka nawe. Lakini kuna vijana kakamavu kweli kweli, hawana uoga, hawana wasiwasi, hawana chochote. Kama kijana huyu anakuambia bwana, hakuna haki inapatikana kwa kusema bwana polisi samahani, sijui tufanye nini hivi. Hapana.
Ngwe, haki haiombwi kinyonge wanangu, yaani yote tuache pembeni, haki haiombwi kinyonge. Wanangu wanatuua, si wanatuteka, si wanatufira, si nini, alafu eti si tunalialia eti sijui tunaomba haki zetu si nini, hatuje kupata haki hata siku moja. Kwa hizi stali tunazotaka kutumia sisi hizi kulialia, si kuombaomba, hiyo yenyewe si mnaona tu wenyewe viburi ya wanangu. Hizi sio stali za kudili nazo wanangu. Yaani hapa wanangu, kwa haraka haraka, hapa ni kugeuka wajangwa tu wanangu, hapa ni kugeuka wajangwa. Vitendo wanavyotufanyia sisi tuanze kuwafanyia wao, kama wanavyotuchukua sisi mmoja mmoja wanatuteka si nini, na sisi tunaanza kuwashengeta mmoja mmoja, afu hawatuambii kitu, vinepa tu. Nguvu tunayo sisi, wako wangapi hawa? Tukiamua kuwashengeta leo, kesho tunashengeta wote kumama mamake njiwa na mwewe. Hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Wanangu, tupunguze unyonge, tupunguze unyonge. Hatuwezi kupata katiba, hatuwezi kupata chochote. Hao wanapata mabilioni ya hela, ndio maana hawataki kutoka wanangu, na hawawezi kutoka tukileta unyonge. Yaani hawa wanangu tunashengeta. Yaani hapa wanangu tutaongea kila siku mikutano sijui nini na nini, ila wanangu siwafichi, hatupati katiba mpya. Wataendelea kututeka, wataendelea kutufira, wataendelea kutuonea. Yaani na sisi inabidi wanangu tuchukue maamuzi magumu, tunawashengeta wao kama wanavyotushengeta sisi. Tukisikia mwanetu katekwa, kumawa wake tunateka njiwa na mwewe hapo.
Kama unataka haki yako itafute kwa nguvu zako zote, ili ujue bwana nimeipata. La sio hivyo, tuachane nini mambo ya kuongelea sijui kuhusu haki sijui nini, nyamazeni, fungeni midomo. Lakini kuna wengine nao wale vijana wengine ambao nao walijibu katika baada ya kutoa hii clip yake kijana, kuna vijana wengi nao walirekodi video zao wakiwa wanadai kwamba ni kweli haki inatakiwa ipatikane kwa njia zote, lakini kuna system unaweza ukaitumia. Ni wakina nani hao watu unataka kuwapatia haki kutoka kwao kwa nguvu, kwa sababu hawa sio watu ambao leo unaweza ukawashambulia na ukaenda kupata haki yako, na sio watu ambao unaweza ukaenda na ukaongea nao ukapata haki yako. Pande zote mbili hawa watu hawana yani ule ubinadamu wa kusema bana, hebu tubadilisheni system, hebu tuwafanyieni vijana wetu wanavyotaka. Hawa ni watu tayari washajitayarisha na washaona bana, tukifanya hivi ndipo sahihi, hatutaki kujua sijui kitu gani kitatokea au kitu gani kitakuja baada ya sasa hivi. So wanaona wao watakachokifanya kipo sahihi kwao na washafurahia maisha kama haya. So huwezi badilisha chochote wanachokitaka. So ndo maana wanadai kwamba sisi hatuwezi kushambulia kwa kusema tutatumia nguvu nyingi sana kwa kukabiliana na serikali, na hatuwezi kunyamaza, lakini kadiria tunavyozidi kuongea Ndipo watu wanazidi kuchanuka, watu wanazidi kuelewa. Ipo muda wake utafika, kila mtu atakuja kusimama akiwa anadai haki yake. Sasa hivi wacha tuanze sisi kwa wadogo, lakini kadiri tunavyozidi kuambia watu, bwana, tutafute haki yetu, tutafute haki yetu kwa njia hii, tupigane kwa hivi, ndipo watu wataanza kutoka. Yani yalikuwa ni maneno yameshika ndani ya social media, yani vuta na kuvuta kati ya vijana wa upande wa huku na wao upande wa huku, na wengine watu wanadai kwamba wengine wale ni ma UVCCM, walifanywa kutumwa, wamelipwa hela, ndio wanakuja na hizo hoja ili iwaonyeshe vijana wengine wakakamavu ambao wanatafuta haki yao wawe na ile nia kusema bwana, wenzetu wenyewe wanasema hivi, bora na sisi tuseme hivi, haina shida. Lakini kiukweli wanadai kwamba sisi hatuwezi kukubali chochote serikali inachosema. Sisi tushaamua bwana, tunatafuta haki yetu kwa njia hii, lazima tuitafute kwa njia hii. Serikali ikikubali ndio hivyo, haijakubali ndio hivyo, lakini sisi maamuzi yetu tushaamua kwa kutafuta haki zetu kwa mbinu zote, ziwe kwa nguvu, ziwe kwa nini, lakini hatuwezi kusema bana bwana tusaidie, Muliro tusaidie, sijui nani tusaidie. Hapana, hatuwezi kuomba mtu wote atupe msaada. Msaada tutakuja kuwapa wao, sio sisi watupe msaada. Ni maneno mazito sana. So naamini tu kuna siku itakuja kupatikana. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu guys. Ile account kubwa kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So kama huja subscribe guys, usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys. Bye bye.
Skies are blue.